Year. You will never succeed without God. Father, in Jesus' name, this time to hear from you. Speak unto us according to your will, according to your favor, according to your spirit. Lord Jesus, speak to each and every soul in this place. Let us hear you. Let us, Father, receive all those prepared for us. In Jesus' mighty name, I pray and bless the service. Amen. Now, today, I want to talk about the star, nyota. In a dictionary meaning, it is a natural luminous body visible in the sky, especially at night, after seen as a point of light. Nyota ni chombo kinachoonekana kwa mawingu sana sana usiku kikiwa kimemulika tu. That is the star. Ni chombo. Number two, it is a fixed luminous point in the sky which is large, remote, incandescent, board-like. Ni chombo kinachoonekana kama maumbile fulani kimewekwa kwa mawingu ili kutoa ama kuchomosha mwangaza. The star is notable. Nyota huwa inaonekana hata kama ni ndani ya giza. Nyota lazima ionekane, maana iko na mwangaza. No matter how dark it appears, the star's light lazima ionekane tu. The spiritual meaning, it is a spirit of divine prosperity who gives and guides, directs and shapes the lives of individuals. Ni roho wa ufanisi anayemwelekeza, anayemwongoza, anaye drive mtu katika maisha yake. The spirit of prosperity. That is what we call the star. Prosperity in business. Prosperity in career. Prosperity in the gospel. And whatever thing you are doing. Hiyo roho tu. Hiyo roho inaitwa nyota. The spirit of prosperity. This spirit of prosperity, it contains number A, guidance and direction. There are some people who have failed in life because of bad guidance and direction. Kuna watu walioleka wakaingia kwa ndoa sababu hawakupenda. Waliambiwa ukioleka ama ukianza kuishi maisha itabadilika, itakuwa mzuri. Akajipata hapo. Lack of guidance and direction. Number two, this spirit, it carries the divine presence of God. The divine presence of God. Inabeba uwepo wa Mungu. Ndio maana unaishi mtu mwingine anakwambia I don't struggle. I'm carried by the divine power of God. Amen. You see, some people do things without any struggle. Watu wanafanya mambo bila kung'ang'ana. Somebody was being told there is a job was being offered somewhere, and people went there for interviews and they were being asked, how much will you like to be paid? And this man, there were around 10 men. One said 100,000, the other 80, the other 60, the other 50, others 40. But this man said, I don't need any payment. Give me the work. My work will determine my salary. And the boss was like, ah. And then he said, what if we pay 200,000, 300,000? He said, sir, don't discuss anything concerning money. No. Money is brought by the star. This man knew I have the star. Let my star light. Wacha nyota yangu ing'ae. Pesa itanitafuta tu. And the man said, you qualify for the job. Go in and do it. The first month, no payment. The second month, no payment. The third month, no payment. And the wife was like, sir, my husband, how are you? Kwani uko na mpango wa kando? Tangu uanze kuenda kazi sijaona ukibadilisha chochote. And the man told his wife, I don't work for payment. I work for greatness. When my star will produce enough light, you will see everything changing. And the woman was like, you are a foolish husband. I think I made a mistake for choosing you to be my husband. And the man said, I don't worry. The fifth month, the sixth month, the seventh month, the boss and the board of directors of the company, they came back to this man. And they said, how are you, sir? Tangu ukuje kwetu, we are seeing double, double production every month. We are just worried. What is the secret? And I told them, it is not me who is doing it. My God is doing it. How much will you like me to be paid? As my God will tell you. The board of directors said, we are not paying this man, but we will give him an appreciation. His monthly payment is 1.5 million. Now they calculated 1.5 million times 6 months. First 6 months. Then he went to his house. He told his wife, my wife, how are you? Today I've been paid. Check on our account. The wife was like, wewe ulienda kazi ukaenda kuiba. Ni mshahara gani kwa hii miezi inaweza leta pesa kama hii? Akamwambia, my wife, there is something I've never told you. In me, I carry a star, and the star produces light. When the light is enough, my payment is equivalent to that light. May God locate you with a star in your life. A star to increase you. A star to make you a better person. A star, nyota ya kufanya ufanikiwe. Nyota ya kufanya ukae tofauti na wengine. Because you carry something. Mwanamke mjamzito si lazima apite kwa kijiji atangaze, mnajua mimi niko na mimba. Mimba inaonekana tu iko. Na akijifungua atawaificha. Lazima itajulikana tu. Sasa nyota yako na uzito wake wa kiungu ulio ndani yako ndio utakutembeza katika maisha. Number 3, it carries what we call eternity and a timelessness. Eternity and a timelessness. Nyota inabeba kitu kinaitwa kitu kinaishi milele na hakina nyakati na majira. Watu walio na nyakati na majira wakianza biashara, wakiona hawauzi, wanafunga, wanatoka.
Walio na nyota anasema, I possess the city, I possess these people, I possess what they carry, I will manufacture, I will have a breakthrough in this region. Hallelujah. Na unapata mahali wengine wameshindwa, yeye ameweka hardware, yeye ameweka biashara. Hallelujah. Kuna mtu hapa hapa, sitaki nimtaje maana ni kwa nini. Kuna mtu ukienda na hii barabara, yule ambaye anatuuzia zile vyombo tunajifanya nazo ujenzi, ako hapa hapa tu. Hiyo barabara ukienda mbele kidogo, ako hapo tu. Right? Huyo mtu alipokuja hapo, look at where the city is. The city is very far away. Hardwares and every place of sales of metals and everything is to the far end. Wengine wanatarget the barabara, but yeye akaja mashambani na akasema, I know my God is God, not God of time. Is a timeless God. At his specific time, he will bring more customers. Even from the city, they will locate me. Even from the village, they will locate me. Because I know I carry a star. Akaingia 2020. Hakuna watu walikuwa wananunuanga kwake sana. But he had a secret. That man linked himself with God, honored God, and said at the time of God, God will be upon me, God will shine upon me. Today, every person who is dealing with metals in this region goes to his place, goes to his shop. Every evening, there are trailers loading and offloading. Why? Because he waited for God. He knew that God is not a God of time. He's more than time. What you need to ufanikiwe ni nyota peke yake. Ukiwa na nyota kwa hiyo kijiji unabaki ukiwa juu. Ukiwa na nyota kwa hiyo maeneo unabaki ukiwa juu. I pray today in the name of Jesus, may God locate you with the star of eternity. May God locate you with his own star of power, ability and greatness. Watu kuinuka ama mtu kufanikiwa sio familia. Familia matters nothing. You just need a star of eternity. The number 4 is what we call personal growth. Personal growth. Nyota inapoanza kuangaza, kama saa hii ukiangalia hapa nje, inamaanisha nyota imewaka, lakini mwangaza wake umefunikwa. Hiyo nyota ikiachilia mwangaza hapa ndani ya I'm very sure, koti utatoa, utaanza kutembea, kipara itachomeka, utatafuta kofia. I pray in the name of Jesus Christ, may your star begin to grow today. Nyota yako ianze kukua leo, nyota yako ya ndoa, nyota yako ya biashara, nyota yako ya masomo, nyota yako ya taaluma, hiyo nyota ing'ae kwa jina la Yesu Kristo. Because when the star begins to grow, you will begin to shine brighter, brighter and brighter. Today night, God was telling me, you have to understand, you are not a village pastor. You are not a city pastor. You are a global pastor. Everything you do, do it globally. Whatever you be doing, do it as a global minister. I pray for all of you today. Don't do something according to the level of those people. Do something which will grow, which will exist in decades and decades. Abrahamu alikuwa na nyota. Ndio sababu tunazungumza juu yake. Ukiwa na nyota, hata kama watakuwa. Right Honorable Amolo Odinga, si alikufa? Raila is no longer there. But there is no news. Unasikiza wanakosa kumtaja. Ukisikiza wanasiasa wanasema if it was Raila, Raila afanyangi hivi, Raila afanyangi hivi, Raila afanyangi hivi. It means he had a star in politics. May you also receive your star in whatever thing you do in Jesus' mighty name. Hallelujah. Unaona mtu ako na nyota anaingia TikTok. Kuna jamaa, he became to be my friend of mine. Huyu jamaa biashara yake yote iko wapi? TikTok. Lakini akaniambia siri moja. And time I receive payment, pastor, I go to the altar, You because I want to shine more and more. I was like, ah, umeongea nini bwana? Kazi yake ni kufix redio za magari. Hiyo ndio kazi yake. Ana kazi ingine. Then nikamuuliza, my brother, hii ulisomea wapi? Akaniambia, pastor, mimi sikuenda shule ya mtu. Nilikuja Nairobi nikafanya mjengo. Nikafanya mtu mmoja akifanya hii kazi. Alikuwa anafanya akaanza kunifundisha. Nikashika nikaelewa, kubomoa na kuingisha. Nikasema sasa let me have a digital shop. I have a digital shop. Finally, leo hii he has the ability ya kuagiza radio za magari zote from China to Kenya. Anauza na anaweka. Tell me. Hajasomea, hajaenda shule, alionyeshwa ile nyota yake. Alikuwa na nyota, alikuwa anahitaji kitu kinaitwa the star booster. Nyota ilipobustiwa ilianza kung'aa. Unamwona every day lazima akuwe na 2 or 3 clients. Hallelujah. Mimi mwenyewe nilimpata huko, akaja akafix yangu. Immediately akafix yangu, anaambiwa kuna ingine Karen. Akimaliza Karen, naambiwa tuko na yeye hapo, anaambiwa kuna ingine Mombasa Road. Kutoka Mombasa Road anaambiwa kuna ingine Tala. Yaani mtu ako na nyota. I pray for all of you today. Pokea nyota na nyota yako ing'ae, na watu wakutafute, watu wakutafute, maana nyota huvuta mwangaza. Mwanamke aliye na nyota hawezi ng'ang'ana, my husband has gone, he has left me. Unabaki na nyota. Ukijua uko na nyota, atakuja tu, ataenda azunguke, bado anarudi, because kuna wanawake waliumbwa na nyota. Mwanamke aliye nyota hautampata akiwa na mshenee. Mwanamke aliye na nyota hana time ya kupoteza, hana time ya usingizi, ako na time ya kufanya ujenzi na kusonga mbele na maisha. Hata mwanaume akitoka anaenda anazunguka, anapata kule anaenda, anaambiwa leta sukari, leta kiberiti, leta hii, na pale hakuwa anaambiwa. Hata rongi alikuwa ananunuliwa, hata shuta alikuwa anavalishwa, watoto wanalipiwa school fees. Anatoroka anasema hapana, let me go back to my place. May you become a star in your life, a star in your marriage, a star in your career, in whatever thing you do, may you become a star. Ufanyike nyota, uangaze, ukae na hekima isiyo ya kawaida. I tell you the truth. When other pastors, they are fighting to have a place in the city, we are fighting to have a place for God, bigger and better. Hata kama itakuwa ndani ya majani, haina shida. Let our star will bring people there. People will come. May people locate your business. May people locate your career. May people locate your knowledge and wisdom in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Now, the divine power in the star. The divine power in the star. People of God, the divine power of the star. The Bible says in the book of Genesis chapter number 1 verse 16. The book of Genesis chapter number 1 verse 16. Kuna mtu ako hapa anisomee? Ha? Ama hamna Biblia? Ni vizuri kuwa na Biblia yako. God made two great lights, the greater light, the sun, to rule the day, and the lesser light, the moon, to rule the night. He made the galaxies, all other stars. That is all also amazing wonders in the heavens. Look at this now. Number one, the divine power in the star. Number one is what you call mandate and the authority to rule or govern. Mandate and the authority to rule or govern.
The Bible says he made two great stars, the sun and the moon. The greater star to rule at the night. The other star, no, the greater light to rule at the daytime. The lesser light to rule at night, the moon. And then now, after the two stars, there were other stars to beautify the heavens. Are you the other stars? If you want to be like other stars, utateseka na hiyo maisha. Because you will be there to beautify other people. You will be there to work for other people. You will be there to serve those people. But when you are the star, and not only the star, the greatest star, you have a mandate to rule in business, a mandate to rule in your career, a mandate to rule. And when you finish ruling, you manage them. Yani you govern. You decide. Hallelujah. When you have a star, you will decide even for your bosses. Your boss has to ask you, what will we do next? Because you are the solution. It means you have the greater star. Hallelujah. Kuna kamtu kametokezea kalikuwa kanaitwa Sifuna, the senator of Nairobi. Yeah? Kwa nini nimesema kamtu? Akiwa senator nani alikuwa anamjua? Nobody knew him. Hallelujah. Wakatigiza mti, maembe ikamwagika. Maembe ilipomwagika bado akabaki. Sisi ni Sifuna. Sisi ni Sifuna. Sisi ni Sifuna. Wakapanda, the other stars zikapanda juu. Because he knows he's a star and he carries the greater star, he said, no, I cannot go as by what you are saying. Sitaenda na vile mnasema, let me back alone. Wacha nikae peke yangu. Sisi ni Sifuna is creating now a political party. And I tell you today, even if it is not now, at the end of the day, if that man proceeds the way he is, whether you like it or not, one day he has to be the president of this Republic of Kenya. If he proceeds the same way, not long, he's either next term, the next coming term, not 2017, not 2027, but by 2035, whether you like it or not, I will be here preaching for you people. I tell you the truth, that man, if he proceeds the same way, he will govern this nation. Why? He has the star of leadership in him. He has passion. What makes me say that? I saw a given clip. He was asked, now, if you will not be chosen to run for presidency, what will you do? Will you support anybody? He said, being a president is not my priority, but helping my nation is my priority. Helping these people is my priority. When I see Kenyans are okay, even if I'm not a president, I'm just satisfied with that. What I want to work for is my nation to be okay, financially stable, is my nation to move on. Hii mambo ya abduction yote iishe. And I was like, if other people were to reason like you, this generation, we were to have somebody. But I tell you, if is with that star, I proceed the same way, whether you like it or not, nimeiongea na iko hapo, he will become the president of this Republic of Kenya. Hallelujah. Kuna watu wa kwao, a star haijui masomo, haijui umekuwa kwa miaka ngapi. Kuna watu wamekaa kwa hiyo kiti tangia baba zao wako hapo, but he has overthrown them, he is ahead of them. May that star also locate you in the name of Jesus. Usiwahi fanana na watu wa kwenu, usiwahi chukua muda kama wao, usiwahi teseka kama wao. Hiyo roho ipenye ndani yako, uongoze na uwasimamie. Praise the name of the living God. Yule mtu ako pale nyuma, yule, umeona yule?
Yule amekaa nyuma kabisa. Yule anabeba beba nguo hivi. Umemwona? Eh? Umemwona? Huyo amevaa nguo ya red, jacket ya black. Huyo mtu because anaheshimu Mungu na anaheshimu mtumishi wa Mungu, nataka niende kwa magoti peke yangu, nimpige transfer, nimpe promotion ya kiroho. Hiyo roho ikipenya ndani yake, ainuke na angaze, sababu hata waongoza akiwa kwa ile capacity, na yeye akiwa nakaa promoted, also akina mama mkae promoted, uinuke na uangaze kwa jina la Yesu Kristo. Nampiga transfer. This because anioni kama bwanake. He seeing me as a servant of God. I will stand at that priesthood docket and I will speak to my God. I will labor with my God. I'm giving her a promotion by fire, by force. Nilimwambia uliponifuata nilikuwa bure, lakini nilijua what I carry in me. One day you will celebrate by following me. Let people celebrate by following you. Let your mother celebrate for giving birth to you. Let your sisters celebrate because of seeing you as their brother and sister. I pray for everybody who is here. May you rule financially. May you rule intellectually. May you rule that village. Ung'ae kwa hiyo kijiji. In the mighty name of Jesus Christ. Yaani unaenda unakaa na msafara, wanafikiria ni president amefika, kumbe ni Wanjiku amekuja kusalimia wazazi wake. Hallelujah. When you have a governing mind, a governing star in your life, number one, you think beyond your generation. That is number one. You think beyond your generation. The Bible says in the book of Daniel chapter number 12 verse 3. Danieli alipojua ako na nyota. May you read that. Hamna Biblia? Daniel 12:3. Huh? Daniel 12:3. When you have that ability, read.
Those who are wise shall shine like the brightness of the
Simamia hapo. Those who are wise, you think beyond your generation. Ukiona watu wanapigana pigana na maneno, you just look at them. And when you look at them, you see an opportunity. Praise the name of the living God. Kuna mtu anaangalia watu, anajua watu wanapenda kupigana. Na ukiwa unapigana nao lazima ule vizuri. Anafungua hoteli, anasema hawa watu wanakula hapa ndio wanaenda kupigana huko. Yeye anaona an opportunity. A star is a star. Number two, when you have that star in you, you become a liability in the kingdom of your life. You become a liability in the kingdom of your life. There is you and there is your kingdom. And once you come a liability in the kingdom of your life, you produce assets. You are a star. You produce assets. You are just an investor. Your spirit invests for you. Hallelujah. Siku moja nilikuwa Juja. Wakati huo nilikuwa na BN. So nikapanda, nikakaa kwa jam. Nilipokaa kwa jam, nikakaa mpaka nikazima BN, nikaamua kushika mikono hivi nikalala nilale. Maana jam ifanye nini? Haisongi. Nilipotoka hapo, Roho wa Mungu akaniambia, wewe umepewa roho ndani yako, mamlaka na utawala. Hii barabara unaweza ukaipindua. Nikaenda nikageuza gari, nikaingia Juja. Nikaingia hapo kwa reli. And I said, Father, in the name of Jesus, This mess must come to an end. Hapa Kena inunue na ijenge barabara na ijenge stage nzuri, hii kitu iishe. That was around January. Yesterday mtu amenipitisha hapo, rafiki yangu, nikaona barabara imetokezea huko juu kwa stage na huko juu wameshabomoa hiyo. Nikasema, thank you God. When you are a star, you don't fight for yourself. You become an asset. Now I spoke. It has taken place. It's not by my benefit alone, but for other many people. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. May God make you to be an asset and to be a liability in your kingdom and have value in Jesus' mighty name. Do you know, familia kufanikiwa haihitaji watoto wote wafanikiwe. It needs Isaac. It needs Samuel. It needs Solomon. Sio wote. Na haijalishi umezaliwa ukiwa position gani. So long as you have the star of success, that spirit, you will govern. Now, you have to understand this. The outcomes of ruling and the governance. Number one, it is the glory. Psalms 19 verse 1. The glory. Wakati uko na hiyo nyota, utukufu inakufuata. Halo? Utukufu inafanya nini? Hiyo utukufu iangalie masomo. Psalms 19 verse 1. Hiyo utukufu iangalie masomo. I was telling you one of my sisters, if I was to be given akili kama hiyo yako, sijui ningekuwa wapi. Mtu ako na akili mpaka mtu ambaye amesomea IT anakuja kukuuliza suluhisho ya kitu, na wewe haujaenda hata class 1 ya IT. Hakuna kitu unajua. When you have a star, a star gives you wisdom. A star gives you glory. May glory locate you in the mighty name of Jesus Christ. May glory locate your family in the name of Jesus Christ. May glory locate your children in the name of Jesus Christ. May glory locate your career in the name of Jesus Christ. And may you be taken as a glorious king, a prince in the princes, in Jesus' mighty name. That is Psalms 19 verse 1. Then number 2, it is all about leadership ability. Psalms 147 verse 4. Psalms 147 verse 4. Kuna mtu ako hapa anisomee. Psalms 147 verse 4. Psalms 147 verse 4. The Bible says this. He counts the number of the stars. He calls them all by names. Rabba Sharidaria. Yaani unafanyika kuongoza familia, kampuni, kijiji. Yaani unajua watu mpaka unawaita na majina yao kwa ofisi. Yaani ndugu zako wote unawajua kwa majina yao. That is how wonderful a star is. Hallelujah. Imefika December, these people, they are just seated. They are saying, Moses has not come home. Moses must come home to provide for us. Then Moses, on 22nd, you are at home. You are saying, my brother, I prepare this for you. Just have it. My sister have this. My brother have this. My sister have this. They are celebrating and you are happy. And God increases you. Nyota ihesabu, nimekupa ngapi? Because hakuna siku jua litaishiwa, lakini mwezi itaishiwa. Lakini jua lipo linaangaza. Nawe upokee hiyo roho uangaze kwa maisha yako. Watu wanaweza kuambia Ni kuwa na imani. Hata ukiwa na imani bila nyota ni bure. Unahitaji nyota kwanza, the spirit of success. Hallelujah. Can I tell you something? Si lazima uende nchi za nje ndio ufanikiwe. Ukiwa na nyota, you will change the economy of and the value of your nation. The economy and the value of everything. Hallelujah. When you have the ability in leadership, mwanamke hawezi kusumbua au mwanaume hawezi kusumbua. Unamuongelesha na anasikia. Lakini ikiwa una nyota ya ndoa na biashara, unakaa unatukana watu, kwenda huko, kwani msiponunua mnafikiria sitauza? Tabia mbaya. Huwezi nijibu hivyo na nilivyo kununua kwako. Mtu mzuri anakwambia, "Thank you for even asking. God bless you." Kila mtu anaenda, "Thank you for asking. Hapa wanauza hivi, different ni 300." Anambia, "Thank you and God bless you. Let me go back and buy." Anakuja ananunua hata kama yako ni expensive. Because you are a leader. Leaders don't abuse. Leaders don't hate. Leaders don't reject. Leaders hawahesabu mabaya. Hawaweki uchungu kwa moyo. Leaders are the fathers. And the father is a risk taker. Kwa wale mko hapa na watoto wamekuwa wakubwa, go and watch them. The fathers. Mothers wanaweza wakasema, "Nimemalizana na huyo, simtaki." But the fathers will say, "It is no, it is my seed. Haiwezi potea nikiona." Because of that leadership ability. So yule anasema, "Hao ndugu zangu wacha wapotee." No, you tell God, "God, make me a vessel to transform my home. Make me a vessel to transform my sisters." Hallelujah. Our spiritual mom is in class 3. Ha? Ndugu yake amesoma mpaka amesomea nini? Yeye ndiye amemwajiri. Our spiritual father is giving construction work to Chinese who have gone to class and they have studied engineering and the composition of structural whatever. But him, he knows nothing. He carries the star. He carries the ability. He carries the leadership of God. When he was laboring, they were not there. But now they are there. They have to work for him. Whether they like it or not, they must serve him. Kenya One is there. Is not learned. But ameajiri wale wamesoma. The star. Ukiwa na nyota, ndani yake kuna roho ya uongozi, unaongoza tu. Hata kama hawataki kutii, watakutii kwa lazima. May you receive that grace from God in the name of Jesus. May you be a decision maker in whatever you do in Jesus' name. Then number 3 is what you call divine understanding. When that star of leadership is in you, divine understanding is automatic. When you read the book of Isaiah number 40, verse 26, Isaiah 40, Isaiah 40, then number 26. The Bible says, "Lift up your eyes on high and see who has created these heavenly bodies, the one who brings their hosts by number. He calls them all by the name. Because of greatness of his mighty and the strength of his power, not one is missing." Look at that. Look at that. That is divine understanding. Dada yako anakaa msharati, anakaa anafanya mambo maovu, unasema, "My sister will not perish. I will bring her back to the kingdom of my Kingdom. I will restore back. When you are Abraham, when Lot is in a problem, you don't say we delivered. You don't say I left it. You don't say I finished. When you are Abraham, you say jeshi langu kuja, nenda mtafute Loti, komboa huyo kijana, mulete mara moja, ufanyike jeshi katika nyumba ya baba yako, ufanyike jeshi katika maisha yako, ufanyike jeshi katika boma yako. Yaani kijiji mzima unasimama unasema wanawake hawataumia na mimi niko hapa. Let those ladies be supported in the name of Jesus. You provide for all of them. And they will be saying we have a leader. That is what you call divine understanding. The number two is what you call the supernatural prosperity. Supernatural prosperity. Number two, the supernatural prosperity. The book of Genesis chapter number 15 verse 5, the Bible says, he took him outside and said, look up at the sky and count the stars. Then he said to him, so shall your offspring be. Look at that. Supernatural prosperity. Wakati uko na nyota, haupigani na kufanikiwa, kufanikiwa inakutafuta. Wewe fanya kazi yako. Mwimbaji mwingine aliimba, fanya kazi yako, fanya kazi yako, fanya kazi yako, fanya kazi yako. Mnajua mwenye aliimba hiyo wimbo? Mnamjua? Unamjua? Haumjui? Anaitwa Pius Pius Muiru. Kwa nyimbo zake enda utafute. Kuna wimbo hiyo, fanya kazi yako, fanya kazi yako, fanya kazi yako. Wakati unafanya kazi yako, you will be located by the heavens. You will be chosen by the heavens, and you will succeed. And may that be your portion in Jesus' mighty name. Ukiwa katikati ya wachawi, unafanyika mchawi mkubwa. Supernatural prosperity. Yaani unakaa katikati ya waganga na wewe ndio mganga mkubwa. Halo. Wakati wanaenda kuroga usiku, wewe uko kwa maombi. Ridadadara, shata, rabakada, rabakada, rabakada. Tomorrow nitauza, nitauza. Wakati wamemwaga damu kwa biashara zako, ndio Mungu anatoa wanabiashara wengine Thika, wengine Nairobi, wanachukua stoki mpaka inaisha. Pokea hiyo neema, ufanikiwe kwa lazima mbele ya watesi wako. Yeyote anayekuchukia na mfuta na kalamu yangu in Jesus name. Bwana anakupiga yeye afurahie. Anayekupiga na mfuta, wewe upande juu. Amen. Anayekupiga ashuke ngazi. Amen. The people with the hatred, they don't need to lead people. They need to be led. Mtu ambaye ako na kiwaru ndani yake hastahili kuongoza watu. Unastahili wewe upande hapo uongoze watu. You need to be a Joseph. I will be showing you later on the people in the Bible with the star. People like Joseph. He never said, my brothers, you messed up for me. He never said, my father, you left me. He never said, my mother, you are not born for me. He said, just come. Kaa huko, mule, munywe kwa hesabu yangu. Ufanikiwe, uinuke na uongoze kwa lazima. In Jesus' name. Supernatural prosperity. Tulikuwa na yule kijana, tukaenda, nikamwambia I'm going to talk to the county of Kiambu. Hii barabara haiwezi kusumbua hivi, itatengenezwa. Akashika akaniambia, Pastor, saa hii inatengenezwa. Supernatural prosperity. When you rule in the spirit, you rule everything. Amen. Kuna watu wanaishi wanakalia hii kitu ngumu inaitwaje? Hii kitu ngumu, tortoise. Kwa Kiswahili inaitwaje? Tortoise. Kope. Kuna watu wanakalia kope kwa nyumba zao, wanasema hii ndio Mungu wangu. I pray in the name of Jesus Christ. Yeyote aliye na structure ya kiungu ndani ya nyumba yake anakunenea mabaya, anazungumza maovu, Ashukishwe chini, wewe upandishwe. Ashukishwe chini, wewe uinuke. Ateremushwe, wewe upande na umuovertake. Because the Bible says hata baraka za watesi wetu ni zetu. Hiyo baraka inamfanya analinga, hiyo ni yako. Baada ya hii baada kuna watu nafuta kazi na watuma nyumbani by fire, by spirit force. Yeyote aliyekunena vibaya, I'm giving you the supernatural prosperity grace, the supernatural prosperity star, na ile yake uongezewe, ikae in the midst of other stars. On your own time, you will read the book of Romans chapter number 4 verse 18 and then Hebrews 11:12. Hebrews 11:12, it speaks about the same thing, but in another dimension. Children of God, imefika mahali ambapo unahitaji roho, haustahili kuwa mtu wa kawaida. You need to be a supernatural being. Niliambia mwanamke mwingine anakaa hapa kwa soko, sio mshirika lakini ni mwanamke mzuri, ananga maneno na mtu. Siku moja I was in a given problem, nikamwambia the only person ambaye najua anaweza nisaidia ni wewe, and I need you to do this. And then she told me, Pastor, I've done that for several pastors and I've failed. I told her, try and you see whether you will fail. She just gave that money akiwa hivi. But today, she's governing the market. She's ruling there. Biashara yake iko juu. Hata majirani wanampiga, wakipiga zaidi anainuka juu zaidi, wakimpiga zaidi anasonga juu zaidi. Leo hii mwanamke ambaye alifika class 7 akaja akaingia kwa soko, amenunua Juja Farm, sio plot moja sio mbili, amejenga kwake. Wasomi hawajafika hapo. Pokea hiyo roho, ufanikiwe mbele yao kwa lazima, kwa lazima, in the name of Jesus Christ. Yeah. Ananiambia pastor, hata ile pesa ile usiwairudisha ile, hapana. God has done greater things to me. The spirit of prosperity. Hebrews 11 verse 12. Children of God, wanarika hawa tunatoshana, my sisters. Let me tell you, mtu asiwahi kutishia, hata kama hujawahi pata kazi na ulisoma, pokea roho leo. Go and implement something and it will attract more people. It will attract more money to you. Because you have the star of prosperity. He said, for as you have seen this, so shall it be. I shall bless you. 11:12, the Bible says this. So from the man, though he was physically as good as dead, were born as many descendants as the stars of the heavens in number and innumerable as the sand of the seashore. I pray for all of you. Let your stars be uncountable. Let your blessings be uncountable. Let your prosperity be uncountable. In the mighty name of Jesus Christ. Number 3, the special nature of God. The special nature of God. 1 Peter 2:9. But you are a chosen people, royal priesthood, holy nation. God is a special possession, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Psalm 33 verse 6. Then John 8:12. The Bible says, I am the light of the world. Whosoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. That is the special nature of God. The special Nature of God. Unaweza onekana hufai, but when you carry God, he makes you somebody. That is how special he is. When you carry God, it makes your children better and better and better and better. When you carry God, you carry his special nature. You are the light. I'm going to make a prayer and decree to God. Hata kama hujasoma, Mungu akubariki. Siku moja ufanyike milionea, ufanyike bilionea, ufanyike trilionea, because we have understood our God is rich. We are his children. We are the light. He is the source. When you have God, you will rule everywhere. The Bible says, when you on your own time, you will read the book of Jeremiah 10 verse 12. So isoma kila kitu. Jeremiah 10 verse 12. Then the book of Revelation 20, 22 verse 5, the Bible says, there will be no more night. They will not need the light of the lamp or the light of the sun, for the Lord God will give them light, and they will reign forever and ever. That is the special nature of God. When God comes into you, He gives you a star to lead. And when that star begins to operate in you, you don't need any support from men, but you will just be sustained by God forever and ever. Kisasi na kisasi, wewe unatawala tu. May that happen in your life in the mighty name of Jesus Christ. Then number 4 is what we call the wisdom from the thrones. The wisdom from the thrones. The wisdom from the thrones. Daniel 12 verse 3. Those who are spiritually wise will shine brightly like the brightness of the expanse of the heavens, and those led many to righteousness will shine like the stars forever and ever. Wale wasichana wangu nilikuwa naongelesha nikamwambia Mungu anaweza kupea kipawa moja tu peke yake. So we talk about Evelyn Wanjiru. Yes? Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Hiyo tu ikamfanya billionaire lady na akajulikana kila mahali. Wisdom. You only need wisdom to value what you have. Without wisdom, you will waste your time. You will waste your days. Nilimwambia atafanya kazi ya hiyo anafanya, akae hapo na aandike mpaka akufie hapo. I'm giving a transfer. Namtoa hapo nimpeleke kwa anga ingine. Then nimtoe kwa hiyo anga nimpeleke kwa ingine. Sasa I want to ask a question. How do I do it? Ha? Na mimi niko hapa tu. Mimi sijasoma masomo mingi. Yes? Juzi tumekuwa with some of the principals in given departments ya serikali. The principals. And I was like, sasa mimi. Sasa mimi. Huh? How? Mungu akupe neema, ukae na hekima hadi wasomi hawana wakutafute kwa sababu ya hiyo. In Jesus' mighty name. The righteousness will just shine. May you shine forever in Jesus' mighty name. Revelation 22 verse 16, the Bible says Jesus is the morning star from the house of David. When you read the book of Numbers 24 verse 17, you will realize the same. That star to come is Jesus Christ. I said Numbers 24:17. Najua mwingine mnaniangalia, ulisema nini? Numbers 24:17. Hallelujah. And then Revelation 22 verse 5. And then Revelation na huko chini. So when you have this star, unakaa mwangaza kila mahali uendapo. Popote unapofanya kazi yako, unapofanya biashara, pokea neema ya kufanyika nyota kwa jina la Yesu Kristo. Uongoze Utawale, umiliki in Jesus' mighty name. May God bless you. Shalom, shalom. God bless you.